Mimi nilikuwa nasema kwamba nimecomment kwa mambo ya IEBC na nimesema hii IEBC ambayo inaongozwa na chairman Ethekon Odong iko na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu Wakenya wanaona hii IEBC inanuka Ruto. Hii IEBC iko na harufu ya Ruto, so lazima hawa IEBC kama wanataka Wakenya wawaamini, waoge harufu ya Ruto ishe, waoge. Na mimi naambia chairman wa IEBC Ethekon Odong, sijui kama na pronounce hiyo jina vizuri, Ethekon Odong, chairman wa IEBC, lazima uoshe hiyo IEBC, harufu ya Ruto itoke hapo.
Venye umesema
Hiyo IEBC inanuka Ruto, hiyo IEBC inanuka Ruto. Kutoa Marjan haitoshi, kutoa Hussein Marjan haitoshi. Wale madirectors wako hapo ndani, chuja, chuja, chuja wale madirector wako hapo ndani. Tunataka IEBC institute electoral reforms za kufanya election ikuwe free and fair in 2027.
Hata hii yenyu imewashinda.
Tunataka IEBC wafanye ile kitu tunaita cleansing the IEBC, wafanye total cleansing IEBC chairman, na tunataka election IEBC chairman wa declare kwamba election inaishia kwa polling station, vile Supreme Court iliamua election iishie kwa polling station.
Kiberenge hii energy weka hapa kwanza.
Hakuna mambo ya tallying at National Tallying Center. National Tallying Center inakuanga ukora. The chairman must declare what has come from the polling station. He must not tally anything. And what has been declared at the polling station is final. Is final.
Nataka kujibu huyu jamaa.
Na mimi nimeongea, mimi sijauliza swali mtu anijibu. Mimi nikitaka mtu wa kujibu, mtu wa kunijibu, I know people who can respond to me. Kama huyu jamaa huyu alikuwa lecturer wa University of Nairobi. This one can respond to me. Kuna wale watu wanaweza respond kwangu. Niko class fulani. So what I'm saying is this.
Uko kla.
What I'm saying is this. Yes. Because me I went at UON na huyu alikuwa lecturer hapo. So yeah, he was an economics lecturer at the University of Nairobi.
Maliza basi, we know you are ahead but you are with us here.
So
That was the bottom line.
what I'm saying is that IEBC lazima irekebishwe. Lazima hii IEBC chairman ambaye anaongoza IEBC saa Wakenya hawana imani katika hii IEBC. Kenyans don't trust this IEBC at all, at all, they don't trust it. Tumeona tu by elections zimefanyika juzi juzi. By elections zimefanyika juzi juzi. IEBC walikuwa observers kwa hizo by election. IEBC were observers. UDA was in control of the by elections. UDA used violence to win the by elections. They used violence. And IEBC was just looking helplessly. Helplessly. Na mnaona vile economy yetu iko. I'm just finishing. Na Ruto anazunguka akisema, "I have stabilized the economy. I have stabilized the economy." Stabilize the economy where? When Kenyans are suffering. There is no money in circulation. Wakati Kibaki alichukua uongozi wa Kenya hii, Kibaki alifanya step yenye Kibaki alichukua ya kwanza ilikuwa kusimamisha serikali kuomba pesa locally in our local banks because hiyo ndio kitu ilikuwa inanyang'anya watu pesa kwa mifuko. Hii serikali Mbadi amesema wanaenda kukopa kutoka kwa hizi banks hizi, wanaenda kukopa 1 trillion. That one will bring more suffering to the people because hizi banks huwezi enda kuomba hapo loan wao upewe, kwa sababu hizi bank ziko na mteja mmoja, mteja mmoja ambaye anaitwa serikali, ambaye ako willing kuchukua loan on a very high interest. Wewe huwezi enda kuchukua loan hapo, huwezi. Na unasikia wanasema wataborrow 1 trillion local. Ruto tangu achukue uongozi saa hizi anaelekea 4 trillion kwa miaka 3, 4 trillion. Uhuru alikopa 1.2. Uhuru alikopa 1.2 trillion in 3 years. Uhuru alikopa 1.2 trillion in 3 years.
Those ones are fiction.
Kibaki alikopa 400 billion in 3 years. 400. Uhuru alikopa 1.2 trillion in 3 years. Ruto amekopa almost 4 trillion in 3 years. So can you calculate?
If Ruto has borrowed 3 trillion, 4 trillion in 3 years, can you calculate how much he will borrow in 10 years if he was to become a president again, if he was to be re-elected?
And he has done nothing.
God forbid, shetani ashindwe. If he was to be re-elected again.
So it's 10 billion, 10 trillion in 10 years.
Point yangu ya mwisho ndio hii. Na ndio mnaona saa hizi anadanganya watu, na wale watu ambao mko na payslip ya 30,000 kurudi chini. Payslip ya 30,000 kurudi chini. Mkubali, accept, but usifanye makosa ya kupigia Ruto kura. That is your payslip. Asikudanganye. Asikudanganye, ni mahindi anakurushia. Ni mahindi anakurushia. Unarushianga kuku mahindi ndio uishike. Immediately after election, pap, atarudisha hiyo tax. Atarudisha hiyo tax after election. Ruto saizi he is desperate to do anything. He is desperate to do anything. Hata ukimwalika kwa matanga yako ya paka, Ruto atakuja. I can assure you will come. He is desperate to do anything. Very desperate. If people have, wakati unaweza kupima uchumi, the growth of an economy you measure by purchasing power of the people. Do people have the purchasing power? Do people have money in their pockets? Is there money in circulation? There is no money in circulation right now. Hakuna pesa in circulation. Wakati Kibaki alikuwa rais, alisimamisha serikali kukopa pesa locally kwa hizi banks. Na ndio wakati mliona, oe, kelele hapo nani? Kelele hapo nani?
Jamaa atapigana na kila mtu, atachapwa. Ndio nakwambia huyu ni mtu wa juzi. Hajui hapo watu wapiganangi.
Wakati Kibaki alikuwa sawa sawa, kelele oe kijana tulia hapo, tulia kijana, tulia kijana. Tulia, tulia. Kijana tulia. And Kosewe, you can bear me witness. Wakati Kibaki alichukua uongozi, step yake ya kwanza, na nimesema alisimamisha serikali kukopa kwa hizi banks. What happened? Bank zilianza kuhawk loans kwa streets. Ulikuwa unaenda hapa Kencom, kuna hema ya kama hema ya KCB, hema ya Equity, hema ya Cooperative hapa Kencom. Wanakufuata ukipita, wanakuambia kuja uone products zetu za loans. Kibaki alisukuma bank mpaka zikaanza kutembeza loan kwa barabara. Banks. Kibaki. Right now you cannot even walk into a bank and na kukopa. Na Ruto anazunguka na hii kitu inaitwa Nyota. Nyota sio mradi ya serikali ya Kenya. It is not a government of Kenya program or project. It is a World Bank project. Nyota. Nyota is a World Bank project. Na mwenye alisign Nyota alikuwa Professor Njuguna Ndung'u akiwa CS wa Treasury 2023. Na World Bank wakatoa 13 billion. 13 billion. Na Ruto amesema anapeana 5 billion.
Hii 8 billion inaenda wapi?
Ruto anasema anapeana 5 billion kwa vijana 100,000. 5 billion. 8 billion inaenda wapi? Mbona hatuulizi? 8 billion inaenda wapi?
Mbele, ilikuwa mbele ya huyo, wewe unaniambia nini?
8 billion inaenda wapi? Mbona hatuulizi? Haya, CBC transition to grade 10. John Mbadi amesign loan na World Bank 27 billion. 27 billion ya CBC transition to grade 10. John Mbadi amesign. Ukitaka agreement nitakuonyesha iko hapa ya World Bank ambayo John Mbadi amesign. 27 billion transition to grade 10. Loan ya nini? Ya kununulia watoto vitabu at a ratio of 1 to 1. Mtoto mmoja kitabu mmoja. Ya kujenga classes. Ya kufanya nini? Ya kununulia watoto lunch. Na kufanya nini? Na kupatia full scholarship kwa watoto ambao hawajiwezi. 27 billion. Mbona huyu CS wa education anaitwa Julius Migomba hatuambii 27 billion iko wapi? Wanasema tu mtoto hata kama hana uniform aende shuleni. Mtoto hata kama hana fees aende shuleni. Akienda shuleni anarudishwa. 27 billion iko wapi? Where is it? This government is doing a lot of business. The government is more interested in business. Serikali ya Ruto is more interested in business, not in service delivery.
SHA iliharakishwa kwa sababu ya business interest, not service delivery. SHA transition from NHIF to SHA ilikula 104 billion. Hizi vitu zingine mnaona affordable housing na nini? Affordable housing, mbona affordable housing ni mradi mzuri, lakini mbona shamba ni free, pesa watu wanakatwa na mnauziwa nyumba? Why? Ile pesa ambayo mnanunua nayo nyumba inaenda wapi? Ni process ambazo zinaenda wapi? Mbona Wakenya waulizi hiyo maswali? Zinaenda wapi? E-Citizen, nini, Auditor General amesema E-Citizen pesa zinakuwa diverted to private accounts. 9.5 billion ya E-Citizen ilienda kwa private accounts. E-Citizen 9.5 billion ilienda kwa private accounts. Wakenya, maswali ambayo na Wakenya inafaa tuulize. Mimi sitaki mtu ukisimama hapo ukichukua microphone utusi Ruto. Hatutaki matusi. Ongea mambo ya SHA. Question Ruto kwa mambo ya SHA.
Umesema sisi ni mainzi bwana.
Question Ruto kwa mambo ya education, kwa policies zake. Hatutaki maswali, hatutaki matusi.
Wewe umetutusi.
Hatutaki matusi. Hiyo ni analogy, hiyo nimetumia inaitwa analogy. Nitakufundisha. Inaitwa analogy.
Analogy.
Yes, analogy.
Analogy.
Yeah. So mimi namaliza kusema hivi. Namaliza kwa kusema kwamba, na nimerudia nikisema, voting out Ruto in 2027 is not an option. It is not an option. It is not a choice. It is a calling. And it is a patriotic duty. And it is a patriotic duty. Mimi nimepigia Raila kura miaka yote na siwezi pigia Ruto. Hakuna mahali Raila anafanana na Ruto. Hakuna hata kidogo. Raila hakuna mahali anafanana na Ruto. Hakuna. Hakuna. Hakuna mahali Raila anafanana na Ruto. So I have finished by saying 2027, 2027, next year, Ruto will go home whether he loves it or not. Kwa sababu ndugu zetu wale wanaambia Ruto two term, two term, two term. Tunawajua ni wale watu walikuwa wanaimbanga 10 million strong, 10 million strong, 10 million strong. Wametransfer hiyo tabia wamepelekea Ruto. Those people, they cannot help Ruto at all. I can tell you. Mtu akiniambia two term, iwe ni mtu wa mlima nitashtuka. Iwe ni Mkalenjini nitashtuka. Lakini hao wengine marafiki zetu hao mashemeji, two term, two term, two term. Hiyo ni kelele ya kawaida. Hawasaidiangi mtu. Asanteni na Mungu awabariki.